Kenyan. Is a Kenyan.
Kenyan local.
Yes, gentlemen. Habari zenu? Mnang'ang'ana? Karibu, karibu. So hii kibarua mnasukumana naye? Habari yako? Habari boss? Mambo namna gani? Hapo hakuna shida. Sasa hii mahali ilikuwa imekwama kidogo. Imekwama kidogo.
Hebu mshasonga kidogo.
Sasa imerudi tena
Kadhaa
Lakini inasonga sasa.
Inasonga vizuri sana. Tunashukuru Mungu.
So kazi ya kukata miwa sasa inasonga.
Inasonga.
Na nyinyi mmefurahia?
Tunashukuru Mungu. Sana.
Kwa sababu iko
Unga iko. Iko unga.
Iko unga. Wewe wachana na hao watu, unataka kuwafukuza kwa nini? Wamefanya makosa gani?
Na mimi nakaribisha mzee tumuone namna hivi. Tunafurahi.
Asante.
Karibu sana. Karibu Mumias.
Haya, sasa nikuulize wewe boss.
Sana mwana.
Sasa wewe ungetaka hii mahali.
Ndi mulamu. Sawa.
Wewe wachana na hiyo watu. Acha. Mimi mna hata si watu wamefanya nini? Sasa kwa hii mpango nikuulize swali kidogo. Ungetaka tufanye namna gani ndio iwe bora zaidi kwako na kwa mambo ya biashara ya miwa hapa?
Kwa upande wangu nafurahia tuendelee kulima ndio tukuwe na kutafuta unga vizuri, kazi ndio ipatikane.
Ndio. Nyuma kidogo. Yes.
Kwa sababu ya kukosa kulima yetu inaweza kuwa ndogo sasa upate unga.
Pati mapato.
Mapato ndio mapato isonge vizuri.
Yes.
Mimea ikipandwa sisi wakataji tena tunasikia vizuri watoto na
Sasa hapo nyuma ilikuwa imekwama kwama.
ilikuwa imekwama kama miaka 10 hapo nyuma.
Miaka 10 ilikuwa imesimama. Kibarua ilikuwa imehama.
Tulikuwa naumia sana.
Imeenda kabisa.
Eh?
Tulikuwa naumia sana. Unga hatupati.
Sasa
Wakupatie kwa mbolea, wakupatie wakulima wa nje mbolea, alafu na mbegu.
ndio wale outgrower.
Kama sisi, hata ndio sisi.
Ndio sisi tu ndio kulima tena.
Ndio, so mnalima huko na mnakata hapa.
Tena tunakata.
Tunakata huko.
Ndio.
Sasa tunakupa na
So tunasema mbolea ipatikane na ile ya bei nafuu.
mbolea na ile bei nafuu, yes.
Ndio. Alafu kitu kingine mngetaka
Mbegu.
mbegu ipatikane ile ya kupanda.
Mbegu ya kupanda.
Wapi ile mti ya hapa? Sasa wewe mti ya hapa the outgrowers is your business also. Are you, umesikia wanasema wanataka pia mbegu for the outgrowers and the fellow from Kenya Sugar Board. Are you working in collaboration so that these people can get the right mbegu?
Very well closely, Your Excellency, we started the Outgrowers program in May last year.
Yes. In May.
Because now we have sufficient seed cane after planting my nuclear, I have put aside a nuclear where seed cane is only for the outgrowers, and we are supplying them already.
Yes. For the outgrower.
We are applying for them, we are supplying them seed.
Lakini tusirudi kwa ile maneno ya DR.
Hiyo hatutaki.
Kulikuwa na DR. Imekuwa na shida hiyo.
Hiyo shida sana hiyo.
Na ndio tunajaribu kuwazungumzia na utawasaidia pia, kwa sababu wakipata subsidy in fertilizer, mimi nikiwapea fertilizer anaweza on the commercial rate, lakini wakipata hii ya serikali the subsidized fertilizer, then they don't need.
Si ndio?
I give them seed, I apply for them, na serikali tuwasaidie kwa fertilizer.
Very good. Ikifanywa namna hiyo si itakuwa sawa?
Sawa sawa. Tunashukuru sana.
So tuendelee.
Tuendelee. Tena sana.
Orio muno.
Wewe
Waziri, wapi waziri yule waziri?
Simameni buti zangu. Eh? Mike bana, inakuwaga sheria, mnatembea na boss.
We are using now Numbo, but they want to.
So you tested the soil already.
Now here,
Yeah.
when we
Aende kweli.
Okay.
Oh.
that is how I started. Instead of installing the whole town,